Hivyo stable. Eh?
Mke wangu naomba nisamehe basi.
Ah ah. Mimi ninavyokuambia kwamba nikiondoka ufanye kazi, unategemea kazi zangu nani anafanya hapa nyumbani?
Naomba nisamehe mke wangu lakini sawa nakuelewa mke wangu, ila ni bahati mbaya tu.
Nimeondoka, nimekwambia nyumbani fanya kazi, fanya usafi, weka mambo sawa. Mwenzangu umekaa, narudi hakuna hata kilichofanyika. Unategemea nani? Ah ah.
Mke wangu
Mimi siwezi wewe. Yaani ukitaka mimi na wewe tusameane, kaa hapo nimalize hasira zangu. Haya, geuka.
naenda kufanya mke wangu, lakini naomba nisamehe, ni bahati mbaya tu mke wangu, lakini
Ah ah ah, mimi siwezi. Mimi siwezi kukuelewa. Navyoondoka na kuachia.
mke wangu naomba nisamehe basi.
Ukitaka mimi na wewe tuelewane, kaa hapa nimalizie hasira zangu, mambo mengine yaendelee. Hivi unategemea hizi kazi hapa nyumbani nani anafanya?
Mke wangu sawa nakuelewa
Nimekuachia kazi hujafanya. Unategemea nani anafanya hizi kazi?
mke wangu, nitafanya usijali.
Ni wewe ndio maana nakwambia kwa sababu una
Mke wangu naomba.
Bibi swala nabii eh? Kunipiga kaka ngoma, unampiga ngoma, unapiga ngoma kwa sababu gani? Ndio ulivyofunzwa hivyo kwenu eh? Na kuuliza mwanamke ndio ulivyofunzwa kwenu huko, mamako ndo kakwambia hivyo. Ukienda huko mume akikosea mlaze chini umpige, yaani unampiga hadharani hapo watu wanapita na kuona. Una akili wewe mwanamke? Ndio ulivyofundwa hivyo na somo yako eh? Tena ukome. Iwe mwanzo na mwisho kumfanya kakangu ngoma. Tena shika adabu yako wewe.
Hivi dada, kitu gani nilichokufanya asubuhi asubuhi kanyaga nyumbani kwangu hapa? Si nishakuonya kufika nyumbani kwangu bila ruhusa yangu? Na nishakwambia usiingilie mahusiano yetu kati ya mimi na Love. Huyu ni mke wangu mimi. Usiingilie mahusiano yetu dada. Kwa nini unielewi lakini?
Hivyo unajielewa sawa sawa wewe? Una akili wewe kweli? Eh? Yaani mkeo anakulaza hapa nje, anakutandika bakora, kila mtu akipita hapa anakuona. Una matatizo gani wewe? Kumbe una akili wewe.
Najielewa na yupo sahihi sana. Kwa sababu asioni shida yoyote, kwa sababu nimekosea na mke wangu ananiadhibu. Kuna shida gani hapo?
Ama kweli kustaajabu ya Musa utapata ya Firauni.
Dada, kama unashindwa kunielewa ni bora undugu uvunjike kabisa.
Unasemaje wewe mpumbavu? Yaani mimi undugu wangu ufe na wewe kisa upo kwa baba huyu. Kumbe akili una wewe. Huu undugu wa kitanda tu. Kuna leo na kesho wataondoka, nitabaki mimi na wewe.
Dada, usimwite tena mke wangu pakalaba. Nishakwambia ni mpenzi wangu na ni mke wangu. Love ndo mwanamke wangu wa ndoto zangu. Nishakwambia usiingilie mahusiano yetu dada.
Sikiliza nikwambie wewe. Usiyejielewa wewe. Tena unisikilize kwa makini. Niking'oa ugoko wangu hapa, nikiondoka, nikigeuza chikisogo, ukiona nimerudi tena hapa, utanitajia jina langu la utoto nilikuwa naitwa nani? Mpumba. Mbuzi wa kafara wewe.
Mke wangu, naomba unisamehe kipenzi. Usimsikize dada anachokisema, uoga na
Niache bwana.
usimsikize dada, uoga na kisilani tu kipenzi. Tu nikakuandalia basi hata chai.
Jamani.
Nakupenda kipenzi. Usimsikize dada. Karibu kipenzi. Mbili. Unajua simu yako imenishtua sana afu ni usiku sasa hivi. Afu unaonekana uko sawa. Shida nini kipenzi?
Baby,
Naam.
mimi siko sawa.
Niambie shida nini kipenzi changu?
Mimi nina shida.
Shida gani baba?
Mimi nina matatizo, nimekuwa na bibi yangu mzaa mama. Na nimepewa hiyo taarifa, yaani sina hata hela, sina chochote, ndio nimekupigia simu hivi ya haraka na nimekuja.
Pole sana kipenzi changu.
Asante baby, nilikuwa naomba unisaidie kiasi kama cha 400,000 kinisaidie kusave mahitaji yangu madogo madogo mpaka nitakapofika msibani.
Kipenzi, yaani kama unavyojua mimi kupata hela mpaka mwisho wa mwezi.
Lakini usijali kuhusu hilo kipenzi changu. Nipo kwa ajili yako, nitakusaidia. Ndani na akiba ya 50,000 nitakupatia yoyote ili iweze kukusaidia kipenzi.
Hivi baby, unajua mimi nina matatizo na nakueleza kwamba nina matatizo, nahitaji kiasi cha pesa, unaniambia kuna 50,000. Hivi 50,000 mimi inasaidia kitu gani? Eh? Hivi kweli?
Kipenzi, kama unavyojua, ndio maana nimekwambia ukweli, na 50,000 tu iliyobakia kama
Baby, baby, please. Tafadhali naomba unisamehe. Haikuwa dhamira yangu kabisa yani. Haikuwa dhamira yangu, please.
Stebo mdogo wangu, mimi nikuja hapa kwako kwa jambo hili moja tu. Hivi wewe na wewe mwenzio Love mmefikia wapi kwa sasa?
Yaani dada, kusema ukweli, mimi msimamo wangu bado uko pale pale yani. Nampenda sana Love yani.
Hivi Stebo, hivi kwani wanawake hapa mtaani hakuna wazuri? Hapa mtaani hakuna wanawake wenye tabia nzuri? Umemng'ang'ania Love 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 tu.
Sister, najua sawa wanawake wazuri wapo wengi sana mtaani. Lakini mimi wangu tayari nishamchagua Love. Na isitoshe, sister, wewe unanifahamu mimi. Mimi sio kama wanaume wengine kila siku kuchovya hapa kuchovya hapa. Mimi tangia nimekutana na Love, sijakutana na msichana mwingine yoyote yule. Nampenda sana Love. Ndio msichana pekee ambaye anifanya kila siku nazidi kupigania ndoto zangu ili nifanikiwe. Siwezi kuachana naye kusema ukweli.
Hivi mdogo wangu Stebo, huo mwili wako ni wa damu na nyama. Hivi utaendelea kuteseka mpaka lini? Kisa mwanamke, kisa mapenzi, ndio endelee kuumie. Hebu jiangalie sasa hivi ulivyokuwa mwanzo, ni sawa? Ila mimi dada yako na suluhisho hili moja. Subiri. Umekiona hichi kitu? Katika pita pita zangu huko nimepata hichi kitu, nimeamua nikuletee mdogo wangu. Huyo Love huyo anajifanya kudandadanda kudandadanda kudandadanda. Hichi kitu hichi ukishamwekea tu utamweka hapa. Hafurukuti, hachezi, hachekechi. Chochote utakachokumwambia kwake hewala. Chochote utakachosema yeye kwake hewala. Kwa hiyo hichi kitu hichi nimekuletea wewe. Nimechoka kuona unateseka kakaangu.
Ah sister, pigo gani unazoniletea hizi? Hivi mimi na ushirikina wapi na wapi?
We, stop. Ishi hapo hapo. Kama ukijua mimi na dada yako usinipazie sauti kama mtoto mwenzio. Sijui unanielewa? Yaani mimi ninahangaika kwa sababu yako wewe, afu unakuja kuniletea maneno ya kijinga mimi? Eh? Sasa nisikilize nikwambie na unielewe kwa makini. Kisu unachomekishika mkononi mwako, mbele yako kuna nyama, una hiari yako kuchinja au kuacha. Utajua mwenyewe, usinisumbue mpumbavu wewe.
Sasa pigo gani unazoniletea hizi? Yaani masuala ya ilizi. Hivi utaniambia nini mimi kwa Love mpaka nikuelewe? Ilizi mbele ya mchumba, ilizi. Ah. Yaani si labda mniambie nini niweze kuachana na Love. Nampenda Love. Ah.
Kwa hiyo Steve, ulichokifanya kwangu mimi naona kipo sahihi kabisa.
Kitu gani tena kipenzi? Kwani na makosa yote ambayo sio kufanyia?
Na kama kuna kitu nimekukosea labda, basi naomba unisamehe. Kwa sababu ni mwanamke pekee ambaye ninampenda ndani ya moyo wangu.
Kwa hiyo unajisaulisha. Nakumbuka kabisa nilikusisitiza na nilikwambia kuwa makini. Lakini ona sasa. Na ujauzito.
Kwa unamaanisha una ujauzito wangu? Lakini kama swala ni hilo, mbona ni jambo jema kabisa na la baraka? Kwa sababu mimi binafsi moyoni nimefurahi sana.
Unasema nini wewe? Sikiliza nikwambie Stable. Hii mimba lazima niitoe, iwe isiwe.
Lakini mimi sidhani kama kuna haja ukitoa kiumbe ambacho hakina hatia.
Unasema nini wewe? Kiumbe ambacho hakina hatia? Hakina hatia gani? Kwa hiyo wewe umefurahi kupata mtoto, kusikia mimi nina mjauzito ili upate mtoto. Wewe huangalii maisha yangu, unataka kuniharibia maisha yangu, si ndio? Yaani mimi nakwambia kwamba mimi mjamzito, eti yo mimi sijui nimefurahia jambo la heri, mimi linanihusu nini? Uko serious kabisa unataka kuniharibia mimi maisha yangu? Eh? Uko serious kabisa unataka kuniharibia mimi maisha yangu, unataka unitoe kwenye mstari, si ndio?
Lakini kipenzi, kama tunapendana, kwani kuna shida gani katika hilo?
Stable. Hii mimba lazima niitoe. Na sitokubali kama uje uniharibie maisha yangu. Hivi kabisa nakwambia kwamba na mimba, mwenzangu unachekelea eti hilo ni jambo jema. Umefurahi kabisa kuniharibia mimi maisha yangu. Baby please. Haikuwa dhamira yangu. Ah, naomba unisamehe baby please. Nisamehe.
Kipenzi, unataka nikuandalie chakula gani leo?
Si unajua mimi mambo yangu ndizi nyama. Ndio vitu vyangu ambavyo napenda.
Nakuelewa kipenzi changu. Basi usijali. Ngoja nimalizie kuosha miguu hapa. Nikakuogeshe kisha nikuandalie ndizi na nyama. Sawa kipenzi?
Yaani hapo fanya chap chap ukaniandalie maana nimemiss.
Usijali kipenzi changu. Nafikiria sana siku ambayo tutapata watoto wetu.
Hello. Eh, Bash kipenzi. Wow jamani, nimekumisi. Nimekumisi kipenzi. Umerudi lini? Jamani, yaani una siku mbili na mimi sijui kama umerudi baby. Ah, kipenzi. Basi sawa. Mimi najiandaa hapa sasa hivi nakuja. Eh. Yaani hapa najiandaa nakula then nakuja nikuone kipenzi changu. Nakula huko huko. Oh jamani baby. Nakuja najiandaa hapa sasa hivi nakuja kipenzi changu. Nimekumisi mno. Oh baby. Okay. Basi sawa. Baadaye kidogo. Aya, sawa baby. Stable. Hapa najiandaa nataka niondoke.
Sawa kipenzi. Lakini sinabidi ule kwanza.
Yaani Nimekwambia najiandaa niondoke. Kula kula tena kitu gani hapo?
Sawa basi. Ila kwani imekuwa ghafla hivyo lakini? Sawa, tu nikakuogeshe basi afu tujiandae.
Wow. Wow, baby.
Nimekumisi.
Nilikumisi sana kipenzi changu.
Baby, nimekumisi sana. Kipenzi. Kwanza naomba nisamehe sana. Unajua kile kiharusi cha nyumbani siku ile nimefuata kwake naambia naomba na shida na 400,000, ananiambia oh sijui nini sina hela na 50,000. Ndio maana nikakuletea ile hela.
Basi mimi nikutoe wasiwasi mpenzi wangu. Yaani ile shilingi 50,000 ambayo ulinitumia ilinisave mambo yangu.
Kweli.
Wala usijali kuhusu hilo.
Oh, nafurahi kusikia hivyo.
Alafu kitu kingine sasa mimi nina wazo. Kwa sababu nimerudi, nataka tumfanyie dawa nyingine. Sasa unajua ni mjini hapa, tuweze kupiga pesa.
Mimi ndo maana nakupendea hapo tu. Yaani una mawazo kama yangu. Na ndio maana nimefurahi sana.
Yeah.
Sasa kipenzi, mimi nimekumisi sana. Kwa hiyo naomba tuende ndani kwanza afu baadaye tutaenda kwa mzee wetu. Unasema
Wala hujakosea.
kweli?
Yeah.
Naitwa Sebo, natokea Tanga, nampenda Love. Blaza, natafuta mpenzi wangu anaitwa Love. Hujamuona huko?
Step. Mimi ninachokiona nakiota ama wewe Stable. Upo sawa kweli? Upo
Blaza, kama huwezi kusaidia kumpata mpenzi wangu Love, basi achana na mimi.
Hebu sikia. Kuna wiki sasa hujaonekana kazini. Hujatoa taarifa yoyote. Alafu nakuta kwenye mazingira kama haya. Upo hivi. Unacheka nini sasa?
Kama huwezi kumpata Love, basi achana na mimi.
Wewe Stable.
Namtaka Love, jamani. Love baby.
Stable. Lo, maskini.
Ukisikia sasa chizi mapenzi ndio wewe hapo. Na wewe Love mpaka kuue mwaka huu. Huyu Love itabidi akamatwe. Manake watu wafungwe.
Shangazi, kwa nini unajisaulisha hivyo?
Abe mwanangu. Najisaulisha nini mimi tena?
Yaani Stebo amekuwa chizi, alafu wewe upo tu.
Stebo amekuwa chizi? Mbona mimi Stebo nimemwacha mzima tu nyumbani kwake na mke wake siku ile kanitimua mimi nyumbani kwake mzima na ulavu wake.
Shangazi, uzito wa maiti anaijua mbebaji. Shangazi, yule ni ndugu yako, alafu ni mdogo wako wa damu kabisa. Unataka kuniambia uelewi kitu chochote?
Hebu nyoosha maelezo kwanza ili mradi nipate kuelewa. Maana unaona unapindisha pindisha maneno mafumbo mafumbo, mimi mafumbo siwezi kuelewa.
Shangazi, namaanisha hivi kuwa Stebo sasa hivi amekuwa chizi tena.
Unasemaje wewe?
Tena anatembea uchi barabarani kote, yani watu wote wanamuona, yani anatembea uchi, yani kachanganyikiwa kiufupi.
Stebo!
Sikiliza sasa. Utakaloamua umwache ndugu yako azurule au umsaidie, hiyo yote utajua wewe.
Bwana nichanganya au jamani? Kwa Stebo kachizi lini? Ah, hapana. Damu nzito kuliko maji mwenzangu. Hapana, sio kweli. Nenda kutafuta kaka.
Monster vinanda wewe monster.